Sasa hivi sumu sizitoi kwa wapinzani. Sumu sasa hivi ziko ndani, sisi humu humu ndani naitoa, Simba inatutafuna. Na inaanzia kwenye uongozi. Hii mambo ya kubadilisha badilisha, wanabadilisha kocha tu kila siku, wanabadilisha kocha tu, watabadilisha wachezaji, watafanya usajili hapa. Hata wamlete Mourinho, hata Zidane aje hapa, Simba itakuwa ni ile ile kwa uongozi huu. Sababu haiwezekani ubadilishe jamvi bado shehe ni yule yule.
Ndio. Kwa hiyo ushauri wako ukoje?
Ushauri wangu kwanza, kabla ya kubadili, mimi naona wachezaji wako vizuri. Huwezi kuniambia sisi tuna wachezaji wabovu. Katika timu inaongoza kufanya usajili mzuri ni pamoja na Simba. Wewe Chamaloni yule pale leo anacheza dakika 90 timu ya taifa ya Kameruni, alafu Simba anaonekana sio. Sisi viongozi huko huko ndio waovyo. Kwa ufupi ni hivi. Kabla ya kuanza kuvunja sijui benchi la ufundi kutoa huku wadogo, tunaomba waanze mapapa kwanza kujitoa, yale makubwa, sio unatoa visamaki vidogo vidogo. Mangungu na uongozi wako sio kujitafakari. Inatakiwa muwajibike, muiachie hiyo Simba yote. Na uchaguzi unaokuja safari hii, sisi tumejipanga. Dada yetu aliyekuwa CEO Barbara, sisi kama wanachama, mimi ni mwanachama, siongee kishabiki, ni mwanachama, tunaenda kumchukulia fomu kama atakuwa hata si ana hela, lakini sisi tunaenda kumchukulia fomu Barbara asimame pale. Mangungu, we tunaomba nenda Kilwa. Kule Kilwa pana kusubiri, jimbo liko wazi kule. Tuachie Simba yetu. Apige porojo zako Kilwa kule. Hapa sisi tutakufanya kitu mbaya. Sasa imeshafikia hatua mpaka Azam naye anahesabu vidole, maana Yanga kashahesabu mkono mmoja kamaliza, anakuja mkono wa pili. Kidole mkono wa pili kaanza na kidole kimoja. Azam tayari vidole viwili anaendelea. Hii sasa mwisho bado TRA, bado Singida Big. Yaani sisi tutakuwa ni huku mtaani sasa hivi sisi ni wakuchekwa mpaka na wajinga. Mangungu tunaomba na uongozi wako mtoke. Sasa hivi tumeshamaliza kwenye benchi la ufundi, sasa tunaomba kwenu mtoke tuanze upya.